Hujambo na karibu kwenye makala ya Afya Bora ambapo leo tunaangazia huduma ya kwanza anayopewa mtu anapochomeka. Yaweza kuwa ni kuchomeka kutokana na kemikali, maji ya moto au moto wenyewe. Sister Bilha Madegwa kutoka hospitali ya rufaa ya Kakamega anatufafanulia.
Ya, asante sana. Kwanza kabisa burns ni kwamba ni injury kwa skin, kwa ngozi na tissues zenye ziko ndani, nyama zenye ziko ndani na vitu zingine zenye ziko ndani ya mwili. Basi unaweza kukuta mtu amechomeka, na kuchomeka kunasababishwa na vitu kadhaa. Inaweza kuwa kama thermal burn, hiyo ni kama mtu amegusa kitu hot kama iron box ama sufuria. Kuna chemical burns yenye inaweza kuja kama na acid ama vitu za nyumba ama kwa industry. Kuna hii ya stima inaweza kusababisha, na kuna hata ukienda mambo ya x-ray mara nyingi pia inaweza kusababisha. Pia friction kama yani kuarushwa hata kwa mwili, kama hata accident inaweza ku cause some burns.
Imekadiriwa kuwa tukio moja la kuchomeka hutokea kila dakika 60 nchini Kenya, na mara nyingi mtu anapochomeka hutumia mafuta ya bunduki, wengine mkojo wao au hata dawa ya meno. Je, ni sawa?
Ya, hizo si sawa kabisa kabisa, na tunasema watu wasijaribu kutumia vitu kama hizo, sababu hizo ndio source of infection kwa mostly kwa watu wa burns. Unakuta mtu amekuja hospitali amepaka mkojo na mkojo ni acid na inaendelea kuchoma, inaendelea kuna hata hiyo mkojo saa ingine ina infection. So unakuta vitu zenye wanaweka kama Colgate, kama mkojo, wengine wanasema hiyo mafuta ya bunduki. Those are chemicals and are very dangerous kwa mwili ya mtu. Kwa hivyo tunasema sisi hospitali, mtu asijaribu kuweka chochote kwa mahali mtu amechomeka.
Mtu anapochomeka pale nyumbani huzingatia muda atakaochukua kutoka ajali hiyo ilipotokea hadi anapowasilishwa hospitalini kwa muda. Sister Bilha anatueleza ni kwa nini.
Tunauliza sababu muda yenye mtu amemaliza tangu achomeke inatusaidia kuona imeenda umbali gani, like acid. Unajua acid mtu akipata inaendelea kumchoma hata wakati anakuja hospitali, saa ingine alichomeka jana, unajua unakuta ana infection kiwango fulani, lakini yule mwenye amechomeka tu na kuletwa immediately, unakuta tunamsaidia haraka sana, sababu tuna minimize rate of infection kwa mwili, tunaangalia vitu kama hizo. Hata saa ingine ukichomeka una lose hizo tissues na damu pia, so na maji kwa mwili, so ile wakati mtu anamaliza kufika hospitali ni ya maana sana. So tunahimiza tu wagonjwa, mtu mwenye anahusika na burns wamlete haraka sana hospitali, sababu hujui kiwango gani ameweza kuwa amechomeka. Sisi kama hospitali tunasema kitu ya kwanza kabisa, mtu kama amechomeka, first aid primary ni kuangalia hewa, anapumua namna gani, ana shida na kupumua, damu amelose kiwango gani, yani surface area ya burns. Kama anapumua vibaya, waweze kumuinua juu, afanye kama ameketi, alafu kwa hapo mahali amechomeka waweze kumwagilia maji safi kabisa, maji baridi, maji safi kwa 20 minutes, alafu waweze kumfunika na kitambaa kizuri kisafi kabisa, wamkimbize hospitali yoyote yenye iko karibu, wasiweke kitu chochote, wakimbize mgonjwa hospitali. Anapofika hospitali, tuna vile tunapima tujue ni kiwango gani amechomeka, sababu kuna anaweza kuchomeka ndani kabisa ama tu kwa skin, ama kuna vitu yenye tunapima ndio tuweze kumsaidia haraka. Kuchomeka kwake kuna zones. Unajua sasa kuna skin, kuna tissues with other underlying labda hizo blood vessels. Kuna hata mfupa inaweza kuwa pengine amechomeka mpaka kwa mfupa ama tendon. So kuna vile tunapima ndio tunasaidia mgonjwa haraka. Na watu wenye wamechomeka sana sana, unakuta wamepoteza hata damu nyingi ama wako kwa shock sababu ya hiyo pain na loss of fluids.
So ni vizuri kabisa kabisa watu kuleta mgonjwa hospitali haraka. Ushauri wangu nasema tu watu wangu, msiweke kitu chochote kwa mtu mwenye amechomeka. Weka maji baridi, mwakilia maji baridi, mfunike na kitambaa mzuri, alafu mlete hospitali, kisha hospitali watampima wamwelekeze.
Yamekuwa makala ya Afya Bora hadi juma lijalo. Jina langu ni Belinda Wanyangu. Kwa heri kwa sasa.